Kwenye mchezo mwingine ambao utawakutanisha tena hawa wawili kati ya Simba na Singida Black Stars katika michuano ya Confederation ile ya CRDB Bank. Mchezo ambao utachezwa Babati kule. Tutarajie mchezo wa namna gani tofauti na huu ambao tumeuona kwenye NBC Premier League?
Kwa ule mchezo wa Babati. Ule mchezo ni ndoo ambayo haina mfuniko, ambaye hatakuwa sawa maji yake lazima yapungue.
Ndoa isiyo na mfuniko.
Yani mchezo wa Singida dhidi ya Simba wa Federation ni ndoo ambayo haina mfuniko, ukibebea maji. Ukienda vibaya tu lazima yamwagike. Mechi ya kwanza tumeona kama Singida watafanyia kazi mapungufu walioanza nao mechi ya kwanza, kuanza kama injini ya diesel, mnaanza taratibu mpaka ichanganye ndio mpate moto. Simba wanacheza kama injini ya petroli, mapema wanachanganya spidi. Kwa hiyo Singida wakianza vile tena tutakuja kuzungumzia mazishi hapa. Oh, wamenyimwa penalty, kumbe wenyewe wanaanza vibaya mechi. Na Singida wanacheza kama Blues, taratibu taratibu, likichanganya au boringo mpaka usubiri chorus. Sasa hii ya kusubiri chorus ni shida. Singida wasitufanyishe kama boringo mpaka kwenye chorus ndio inachanganya. Hapana, wanatakiwa waanze na chorus ya moja kwa moja. Waanze kwa kuchangamka. Bado Simba wamekuwa bora kwenye mechi ya kwanza, na kama watacheza kwa ubora ule wakaboresha mashambulizi, siwaoni Singida wakifanya chochote, kwa sababu bado Singida wanacheza kama Bruce, taratibu mpaka aje DJ wa Sukusi.
Taratibu.
Sasa unacheza mpaka aje DJ, yani unacheza kulingana na mpinzani mpaka achoke. Oje Singida wamecheza mpaka Simba alivyochoka ndo akaanza kuonekana bora. Hasa anaweza kachoka kwa kudunga goli 4, akaanza kucontrol, umeona, tempo of the game without controlling the ball, akakupa wakati mgumu. Ni kama jana alicontrol tempo tu Simba, kaongoza goli lake, mechi imeisha. Na sasa hivi Simba wanajua wametoka kwenye mechi ngumu nyingi, kwa hiyo wanajitahidi wakutafute. Na ukiangalia Singida akitafutwa anakupa mgongo, piga unapopataka. Maana jana dakika 30 za kwanza Singida aligeuza mgongo, Simba apiga anapopataka. Ni basi tu Simba alikuwa apigi kwenye mbavu. Angepiga kwenye mbavu alikuwa anapiga magoti yule. Alikuwa apate zile nafasi. Kwa hivyo bado naona sio ni ugumu ambao Singida nadhani wanaweza kaipa mechi Simba. Acha vipenalty penalty vya kukosa vile. Kiutawala kwa mchezo Simba alikuwa bora zaidi ya Singida. Singida walianza taratibu sana kama Blues bwana.
Vipi kocha kuhusu fatiki ya Simba kutoka kwenye michezo mikubwa na michezo kufatana kama hivi?
Ipo, kila timu zimecheza michezo. Sema tu kwa sababu wao wametoka michuano ya kimataifa. Nafikiri ipo na tunaona ndio maana akaenda kwa kasi, lakini baadaye fatiki inashuka kiasi. Unaweza kulalamika, ligi imefika mwisho sasa hivi. Wachezaji wanachoka. Yaani hiyo sio Simba tu, duniani kote. Wale ni binadamu, sio mitambo ile. Kwa hiyo hivyo, lakini ubora wa Simba dakika zile 30 za kwanza kipindi cha kwanza. Mjishike, mnacheza kidedea. Kidedea ni kinanda huku watu wamesimama wanaruka nao. Wanakaa sana kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ndiko hivyo ndio ninavyotazama mchezo.
Okay, kocha, bado tuangalie sasa hiyo ni fainali ya ni nusu fainali, ni mchezo wa nusu fainali. Ukubwa wake tunaupa vipi katika huo mchezo sasa?
Au kubwa ni mtu anayekwenda finali, kwa sababu anayeshinda hapa anakwenda finali. Kwa hivyo lazima kutakuwa na ushindani ule wa sura ya finali. Anayeshinda hapo anakwenda finali. Kwa kila mmoja atajaribu kucheza kwa sababu ana uhakika anakwenda finali. Sasa finali ni discipline game. Ni michezo ambayo inataka nidhamu. Finali it is pressure game. Watu wa mpira wanasema epic game. Inahitaji wachezaji wakomavu. Inahitaji wachezaji watulivu. Hata Simba ile kuona Kagoma anagombana na Kamara, ule ni uchanga wa finali.
Ule ni uchanga.
Uchanga. Watu sini ya timu wewe mshamba kweli, sini ya timu. Wachezaji hawagombani mkifikia hatua kama zile. Mechi ya finali ya mgombani mnatuliza na pressure, baba tuko kwenye pambano. Ule ni uchanga. Na sisi timu zetu Simba na Yanga hatuwezi kucheza mechi zenye pressure kubwa mithili ya finali bado. Yaani mtu akitangulia goli moja tu, mkifunga kuanzia goli mbili, goli moja, kuanzia goli mbili tu. Umekutana kitenge cha mama mkwe chumbani na mkeo. Sisi finali ufungwe goli mbili. Ni kitenge cha mama mkwe umekutana nacho chumbani kwako na mkeo, mtihani. Kwa sababu pressure ya finali tuna matatizo. Mtashangiliana lakini wenzenu na utulivu na kunyukeni. Na ndio maana wamefungwa siku ile Simba kwenye ile finali kwa ukubwa tuna utulivu. Wala hawakufungwa kwa ubora, wamefungwa kwa utulivu tu wa barakani na uzoefu. Bwana hawa ngoja, hawa dingi mtoto hawa. Ataleta tu usela wake. Yaani sisi kwenye mechi za finali kama dingi mtoto tunaleta usela wetu. Ya dingi mtoto analeta usela. Anaweza kaambia hata mshikaji mwanae, "Oya vipi wewe? Inakuwaje mwanangu?"
Vipi baba unakuwa tazama. Kwa hiyo tunakuwa tunacheza kama dingi mtoto. Kwa hiyo finali ni mechi ya discipline. Yeyote ambaye atakuwa na discipline atakwenda kucheza finali kwa utulivu.
Kocha,
Kiwango cha Dese Mukwala ambaye saizi amekuwa na consistency nzuri kwenye kikosi cha Simba, kwa mtazamo wako unamuona Dese Mukwala akienda kupata mafanikio zaidi kwenye kikosi cha Simba kwa consistency ambayo ameendelea nayo?
Dese bwana kama kata upepo. Ukipungua nao aliendi. Ukichanganya ndo anacheza. Sasa mchezaji anacheza kama kata upepo. Dese Mukwala mechi mbili tatu atakupa ubora, hii nyingine anavuruga. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye hana ubunifu na ubora. Mchezaji mzuri lakini hana ubunifu na ubora. Mchezaji mbunifu na bora, mechi ngumu utamuona anapambana. Mechi nyepesi utaona na ubora wake, na mechi ngumu atakupa ubora wake. Hasa Dese kama kata upepo. Ukipungua upepo alizunguki. Ukiwa mkali utalipenda. Sasa kuna wakati upepo hakuna, urudishe utafute. Kwa hiyo kiwango chake ni kile cha kinachotegemeana na mwenendo wa mambo. Sasa huwezi kuwa na football player ambaye anategemea na mwendo wa mambo. Mpira ni wanasema tactical dynamism, ule hali ya kupambana, reactions muda wote, lazima mchezaji awe anaweza kucope na reactions. Tunasema awe na tactical flexibility, anaweza kuendana na hali ya mambo. Anaelewa vizuri? Kwa hiyo.
Kocha, kwenye michuano ya CRDB Federation hii tukiifuatilia, haina malalamiko mengi sana katika idara ya waamuzi, lakini huku kwenye NBC malalamiko yamekuwa ni mengi. Tuseme wamefaulu kwa kiasi kikubwa kwenye eneo hilo,
Kote waamuzi wetu wana matatizo. Tuende hizi mechi zinazofuata hizi. Waamuzi wetu wana matatizo, viongozi wetu wana matatizo, waamuzi wana matatizo hawa. Waamuzi wetu usiwekee dhamana utaumbuka.
huku tusitegemee
Ni matatizo. Nchi nzima inategemea mwamuzi mmoja. Tuko milioni 60 tunamtaja Arajiga kama Mwalimu Nyerere. Arajiga ndio Mwalimu Nyerere wa waamuzi sasa hivi. Nchi nzima hii tunamtaja Arajiga kama Mwalimu Nyerere. Mpaka viongozi wa TFF nao Arajiga, Arajiga. Waamuzi wengine kuandaa mmeshindwa. Taifa gani aliandaa nguvu kazi? Taifa gani alitumia rasilimali watu? Tunashindwa si kuandaa waamuzi nchi nzima hii. Serikali inaandaa walimu, inaandaa madaktari, si waamuzi tu wa kuchezesha timu 16. Wamejazana watu pale Karume pale, wataalamu wako wanaongoza mpira wa nchi, wanajifunza mataifa, wanapanda midege nchi na nchi. Kudili na waamuzi tu wanaochezesha timu 16 tu umetushinda. Mwalimu Nyerere wa waamuzi sasa hivi ni Arajiga. Ndio baba wa taifa wa waamuzi nchi.
Arajiga, baba wa taifa wa waamuzi.
Hata Avurunde tunaona huyo huyo anatusaidia. Sasa nchi nzima unamzungumzia mtu anakaa Babati mmoja tu ndo anatusaidia. Unasema watu wako serious pale Karume pale. Hao bodi ya ligi wako serious. Ukiwaambia anauma wakati ni watu dhaifu, mtu asiweza kutatua matatizo ni mtu dhaifu. Na watu wanaposema wajiuzuru au waache ndio hapo. Na sio wajiuzuru hawafai. Unajua unaweza kujiuzuru ukarudi tena. Huwezi kutatua tatizo hawafai. Nchi nzima tuwezi kutegemea mwamuzi mmoja kama Mwalimu Nyerere, baba wa taifa. Arajiga, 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 huyo huyo. Taifa lina watu milioni 60. Tumefungia mibaba na mikaka iko pale kwenye mamlaka za mpira. Tuna wakurugenzi wa ufundi, tuna kamati ya waamuzi, wastaafu wenye heshima. Wanashindwa kutatulia tatizo la waamuzi. Alafu tuseme tunataka taifa, tunataka kupata mafanikio kwenye mpira wetu. Alafu wote tunakaa hapa tunashangilia timu zikichezeshwa na waamuzi wabovu tunafurahi. Alafu tunatoka hapo kamfunge Berkane na mitindo hii. Utoke hapo utamfunga Mamelodi na mitindo hii. Na mwenendo huu wa waamuzi wetu msimu ujao sisi. Sijui thubutu timu zetu kafu Champions League na CD. Sio thubutu. Huu mtindo huu. Hey, tutabondwa. Tutabondwa. Tusajili na wenzetu wanasajili huko. Kama hatujasajili laini za simu hapa.
Shukrani sana kocha.
Asante sana.